Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kutufikisha salama katika siku ya leo na hatimaye tumeweza kuhitimisha zoezi ambalo tumekuwa tukilihangaikia kwa miezi miwili, kampeni ya nguvu sana ya kuzunguka wilaya nzima kufanya uchaguzi. Tunamshukuru Mungu ametuweka salama na hatimaye tumeweza kupata matokeo, tunaanza hatua nyingine. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru sana msimamizi mkuu wa uchaguzi na timu yake ya maafisa wasaidizi ambao katika siku zote hizi ambazo tumekuwa kwenye mchakato wametumia muda wao usiku na mchana kuhakikisha kwamba uchaguzi unaenda salama. Wamefanya kazi, tunafahamu ni jimbo kubwa lenye jiografia korofi, mazingira magumu, lakini hatimaye wameweza kufanikisha na leo hii tumeweza kutangaza matokeo. Kwa kweli niseme kwa dhati kabisa wamefanya kazi kubwa, Mungu atawalipa, mmetumikia taifa lenu. Lakini pia nisisite kutoa shukrani kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Niliosema pamoja na changamoto iliyotokea, mazingira yetu kwa kweli na uchache wao bado tunawashukuru kwamba wameweza kutufikisha hapa. Kwa kweli nawashukuru sana. Lakini sasa nirudi sasa kwa wenyewe waliotafuta kura kwa kiasi kikubwa, na ni viongozi watendaji wa chama changu pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambayo kwa kweli wamejitahidi sana. Kura ambazo zimezipata sio haba, na hakika ilikuwa inawezekana kuwa nyingi zaidi ya hapa, binadamu haridhiki, lakini tunawashukuru sana wote kwa sababu isingekuwa jitihada yenu, siwezi kusema ni jitihada zangu, tusingeweza kupata ushindi mnono kama huu. Nawashukuru sana viongozi wangu wakiongozwa na mwenyekiti, kamati yake ya siasa, lakini pia watendaji wa chama wakiongozwa na katibu, jumuiya, wote wamefanya kazi kubwa sana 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 sana, hawakulala miezi yote miwili kusaka kura za Chama cha Mapinduzi. Tumeletea heshima jimbo letu. Lakini kwa mawanda haya leo niwashukuru sana wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi na wale wasio wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na hakika kura hizi zimechangiwa na watu wa vyama vyote na hata wale wasio na vyama. Tunawashukuru, mmeonyesha upendo mkubwa sana. Kwa kweli tutaendelea kuwatumikia kwa uadilifu mkubwa, kwa sababu na nyinyi mmeonyesha imani kwetu. Lakini mwisho kabisa, wadau wengine ambao wamehusika, viongozi wetu wa dini wametuombea dua, tumeweza kufanikiwa. Waandishi wa habari wetu kwa kweli wametuhabarisha sana. Najua tuko hapa na Loliondo FM, wamejitahidi muda wote kuhabarisha wana Ngorongoro kuhusu nini kinaendelea, kuhusu michakato mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana. Kwa sasa siwezi kusema kwamba nitawafanyia nini, mengi nimesema wakati wa kampeni. Itoshe tu kusema kwa sasa kwamba nawashukuru sana. Mimi bado ni yule yule anayejali zaidi maendeleo kuliko maneno ambayo hayana maana. Nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu zile zile ili tuweze kusonga mbele. Baada ya kusema haya machache, nashukuru sana na nawatakia kila la heri.